Naomba nimrejeshe Naibu Waziri Wizara ya Nishati kwa swali 656. Mheshimiwa Edwin Enos Swale, mbunge wa Lupembe, na swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Deodatus Mwanyika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe sasa swali namba 656 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Lupembe lina vitongoji 227 ambapo vitongoji 118 vimekwisha patiwa umeme na vitongoji 109 bado havina umeme. Hata hivyo, vitongoji 19 vitapatiwa umeme katika mradi wa Jazilizi 2B ambapo mkandarasi anaendelea na kazi ya ujenzi wa miundombinu. Vile vile vitongoji 15 vitapatiwa umeme kupitia mradi wa vitongoji 15 kila jimbo ambapo utekelezaji wake unatarajia kuanza hivi punde. Hivyo vitasalia vitongoji 75 ambavyo vitapatiwa umeme kupitia mradi mkubwa wa Hamlet Electrification Project ambao utekelezaji wake unatarajia kuanza mwaka wa fedha 2025 kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa. Lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwenye miradi hii ya vitongoji ambayo ameitaja, concern kubwa ni kijiji cha Madeke ambacho mpaka leo mradi huu ulianza 2021 mpaka leo bado, na inaelekea kama kwa kweli kuna uzembe unaosababisha mradi huu usifanyike kwa spidi kubwa. Je, ni lini sasa serikali itahakikisha kijiji cha Madeke kinapatiwa umeme? Swali la pili, katika halmashauri ya mji wa Njombe tuna maeneo yaliyokuwa identified ya uwekezaji na bajeti imeshaletwa kwenye wizara kwa ajili ya maeneo ya Ngaranga na Magoda. Ni lini sasa serikali itakamilisha kupeleka umeme kwenye maeneo haya ya uwekezaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Mbunge Mwanyika kwa maswali mawili ya nyongeza. Moja kuhusiana na kijiji cha Madeke, nawahakikishia Mheshimiwa Mbunge, wakandarasi ambao wanatekeleza mradi wa kupeleka umeme vijijini tunawasimamia kwa weledi mkubwa sana. Ndio maana mpaka leo ni vijiji 400 tu kati ya vijiji 12,800 ndio vimebaki kupelekewa umeme kwenye vijiji. Nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tutamfuatilia mkandarasi na tutamsimamia kwa nguvu sana ili kuhakikisha muda ambao tumeutenga kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vijiji ikiwemo mwisho wa mwezi Juni mwaka huu, tutafuatilia kuona mkandarasi ana changamoto gani na kisha baada ya hapo tutamsimamia kwa nguvu sana ili mradi huu ukamilike kwa wakati. Kuhusiana na sehemu ya Ngaranga pamoja na Mbagoda ambapo kumetengwa fedha kwa ajili ya uwekezaji. Pia kwa hili nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza kutekelezeka. Kwani nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge na nimwahidi tutaendelea kufuatilia kuona utekelezaji wake unaanza hivi karibuni. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.